Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza jinsi ya kutumia application ya PowerPoint, na katika video hii nimeona sasa ni tayari kuweza kuanza katika transition tab na animation tab. Tayari tumeshaangalia baadhi ya vitu ambavyo ni basic. So katika PowerPoint kama unavyofahamu, unapotengeneza presentation yako inakuwa na transition mbalimbali kati ya slide moja na nyingine, lakini pia kunakuwa na animation tofauti tofauti ambazo zinawafanya wale watazamaji ama wale ambao wanaangalia hiyo presentation yako basi kuweza kuconcentrate pale na kuvutia hiyo presentation yako the way vile ambavyo unaipresent. Kwa hiyo kuna hizi transition na animation ni powerful tools ambazo zinapatikana katika application hii ya PowerPoint. Kwa hiyo tunaanza kujifunza moja baada ya nyingine na kuona setting mbalimbali ambazo tunaweza kuzitumia. So ukija huku katika tab, kuna hii tab ya transitions, kuna tab ya animations. So leo tutaanza na tab ya transition, na transition kazi yake kubwa inayofanya ni kuweka ile transition kama ilivyo jina lake baina ya slide moja na slide nyingine, mwingiliano ule baina ya slide moja na nyingine. Zinatakiwa kuweza kupishana katika style fulani ili kuweza kuvutia wale ambao wanafanyia presentation yako. Kwa hiyo kuna transition mbalimbali tutaenda kuziona muda si mrefu, lakini animation hii, tabu hii inatumika kwa ajili ya kuweka animation mbalimbali katika hizi content zetu ndani ya slide zetu. Mfano katika maandishi yetu, yale maandishi ya display vipi yanavyokuja, yanavyokaa pale katika slide yetu na yanavyoondoka yaondoke vipi, na vile vile hizo picha na vitu vingine ambavyo vinakuwemo ndani ya slide ambazo tunaziandaa. So tukianza na transition, ukiclick tab ya transition hapa tayari unakuta kuna baadhi ya setting na vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na transition za slide zetu. Kwa tukianza na moja baada nyingine, huku kushoto pembeni kabisa kuna hii preview ambayo hii inakwenda kuonyesha ile transition ambayo umeitumia ama umeiselect hapo, the way ile effect yake inavyoonekana. Una uwezo wa kupreview then uka accept kama unahitaji kutumia transition hiyo katika slide zako, it is okay. Kuna hii transition to this slide ambayo hapo unaletewa sasa transition mbalimbali ambazo unaweza kufanya nazo kazi, na pia kama ilivyo kawaida, ikiwa ziko more than row moja ya transition, I mean column moja, basi utakuta kuna hii triangle hapa iliyoelekea chini, ukiclick inashuka column nyingine, okay. Na ukiclick tena kama ina row nyingine inashuka, unaona. Ukiclick tena kama kuna row nyingine inashuka kama hivyo. Na hapa pia kuna hii ambayo ukiclick inakupa more, inafungua kama hivi na kukuonesha zile transition zote ambazo upo nazo katika application yako hiyo ya PowerPoint. Kwa hapa una uwezo wa kuchagua transition yoyote ile ambayo unahitaji kufanya nayo kazi na kuweka katika hizo slide zako. Pia kuna hii effects option ambayo hii kwa sasa ipo disabled kama ilivyo katika hii preview, kwa sababu hatuna transition yoyote ambayo tumeichagua kwa sasa. Lakini utakapochagua transition fulani, basi pia una uwezo wa kuchagua options mbalimbali na setting mbalimbali ya hiyo transition na kuweza kuweka mfano muda wa hiyo transition kutoka slide moja kwenda nyingine, ama ile transition yenyewe, ile rangi zake ambazo zinajitokeza tena kuona muda sio mrefu. Lakini pia na hapa kuna sound durations, na vile vile una uwezo wa kuapply to all slide hizo setting ambazo utaziweka hapa kutoka slide moja kwenda slide nyingine ichukue muda gani, unaweza kuweka hapa duration automatic na vitu kama hivyo ambavyo tutaviona muda sio mrefu katika channel yangu ya YouTube katika playlist hii ya PowerPoint applications. So ukija sasa katika hizi slide zako, hizi transition ambazo unapatiwa, mfano tuje katika transition hii ya fade, tuchague tuone effect yake. So kama unavyoona ina display hapa the way ambavyo inafanya kazi hii fades, lakini una uwezo pia kuclick hapa ku preview kama hujaiona effect ambayo inatokea, lakini nadhani unaona hapa. Kwa hiyo slide moja kuna nyingine itakuwa inafanya kama hivyo. Pia kuna hii push, umeona the way ambavyo slide zako zitakavyoingia. Kuna hii wipe, umeona una uwezo wa kuclick ukaangalia ipi ambayo imekupendezesha na unahitaji kuitumia katika slide zako katika ile transition kutoka slide moja kwenda nyingine. So utaangalia kuna random bars, na uzuri wa hizi ukiweka tu kasa yako unaletewa information kuhusiana na hiyo transition. Kwa hiyo kuna shape, the previous slide becomes obscured beneath a rapidly expanding shape that disappears, revealing the current slide. Kuna maelezo kuhusiana na hiyo transition ambayo unahitaji kuitumia. Kuna cover hii kama unavyoona inavyokuja. Kwa hiyo una uwezo wa kuchagua hapa mfano fades ukafanya nayo kazi kama hivyo. Kwa hiyo utakapochagua sasa, kuna hii effect options ambayo ukiclick unaletewa sasa Ile setting ambayo inapatikana katika hiyo transition na zinatofautiana. Kama hii fade just ni setting mbili tu, kuna smoothly, ule upishano uingiliano wa slide zako iwe smoothly ama iwe through black, iwe na black kabisa. Unaweza kuclick ukaona black kabisa unaonekana kama hivyo, lakini smoothly kama zinafanya muingiliano hivi baina slide yako na slide nyingine. Tutaenda kuona vitu vingi tu katika hii transition animation. Ndio kwanza tumeanza hapa katika video hii ya leo. So nadhani umeweza kujifunza baadhi ya hizi transitions the way ambavyo zinafanya kazi. Jaribu huko ku apply baadhi ya transition na uone katika slide zako. So utakapo preview slide yako, basi moja kwa moja utaona slide yako kutoka ya kwanza kwenda nyingine, basi zinachukua zile transition ambazo umeweka, kwa hiyo itaenda ku apply. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia tabu hii ya transition, na bado tupo hapa, tukutane katika video ambayo itafuata, tutakuja kufahamishana kitu kingine hapa hapa katika hii sehemu ya transition. Kuna mambo mingi ambayo tunahitajika kufahamishana vizuri zaidi ili kuweza kuelewa na kutengeneza presentation ambayo itakuwa inavutia wale watazamaji ama wale audience ambao utakuwa una present hiyo mada yako ama hiyo presentation yako. So asante sana, like video hii, share na wengine wapate kujifunza, subscribe channel yangu ya YouTube kama bado huja subscribe, na tukutane katika video ijayo.